Gilly Bonny Online TV.
Kuelekea mchezo wa Ihefu na Simba Sports Club ambao utaenda kupigwa saa 10 kamili katika uwanja wa Free State pale mkoani Mbeya Mbarali. Kikosi cha Simba ni kama hivi ambacho leo kilipo kimekuwa na mabadiliko tofauti na kikosi ambacho kimecheza katika mchezo ule wa kwanza wa FA hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao Simba walishinda mabao 5-1. Mlinda mlango ni Ali Salim, nambari 2 ni Israel Patrick Mwenda, Gadiel Michael nambari 3, nambari 4 ni Joash Onyango, nambari 5 ni Kennedy Wilson Juma, nambari 6 ni Ismail Sawadogo, nambari 7 ni Pepe Osman Sako, nambari 8 Mzamiru Yasin, nambari 9 ni Jean Baleke, nambari 10 ni Habibu Kiombo, wingi moja kwa maana nambari 11 ikienda kwa Kibu Dennis Prosper. Kwenye benchi lakini pia wapo wachezaji ambao Nasoro Kapama yuko, lakini pia yuko Mohamed Musa, pia yuko Feruze. Hiko ni kikosi cha Simba ambacho kimeanza katika mchezo huu dhidi ya Ihefu ambao mashabiki wengi wameshtuka baada ya kuona mabadiliko ya kikosi kiasi cha kwamba wale wachezaji ambao wamezoea kuwaona katika mchezo uliopita leo hawapo. Tulimwona Saido lakini leo hayupo, Clatous Chota Chama hayupo, Aishi Manula hayupo, Inonga Baka wote hawapo. Je, mwalimu anawaandaa kwa ajili ya mchezo wa katika mchezo wa ligi kuu wa dabi ya Kariakoo ambao utaenda kupigwa tarehe 16, ama majeruhi ama anatunza nguvu kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca? Hatufahamu, na mashabiki wengi wa Simba wameanza kudondosha comment kuona ni namna gani kikosi kimekuwaje, kikosi kimekuwa na mabadiliko, kikosi unaona kama hawaelewi wachezaji ambao waliwategemea kuona katika mchezo huo leo wote wapo bench. Mashabiki wameanza kuzua taharuki, comment zimekuwa nyingi, watu hawamuoni Chama au muoni Chama, lakini pia hawamuoni Inonga au muoni Aishi Manula, lakini pia hawamuoni wachezaji wengine ambao wamezoea kuwaona Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia yupo Gadiel Michael ambaye ameingia kwenye kikosi leo, lakini Ismail Sawadogo ameshuka ameingia kwenye kikosi kwa kuchukua nafasi ya Sadio Kanouté ambaye pia leo amekosekana katika mchezo huo. Taharuki ikaanza kuzuka kwa mashabiki, wanaona kama mwalimu anatunza energy kwa ajili ya kuwavaa Young Africans ama mwalimu anatunza energy kwa ajili ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca ambao utaenda kuchezwa tarehe 21 ama 22 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Simba wakimaliza mchezo wao wa leo watakuwa na kibarua kigumu katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakivaana na Young Africans tarehe 16 ya mwezi huu katika mchezo ambao Yanga wanaamini kama atashinda mchezo huo itakuwa tayari rasmi wameshaikata tiketi ya kwenda kuchukua ubingwa na kutengeneza gap kubwa sana baina yake na Simba Sports Club. Kwa hiyo kikosi cha Simba kimekuwa na marekebisho hayo, mashabiki licha ya kuanza maneno na makelele, lakini kiukweli hiko ndio kikosi cha Simba kwa ajili ya kuwavaa wa Ihefu ambao Ihefu wameonekana kuwa na hasira baada ya kufungwa mabao 5-1 katika uwanja wa Chamazi Complex katika kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo leo wanacho cha kujiuliza, marekebisho ya kikosi inaweza kuwa ni tatizo kwao ama ikawa ni faida kwao, tusubiri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.